Leo ni Novemba 14. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Didas wa Sevilla mtawa pamoja na Mtakatifu Nikolausi Travelli pamoja na wenzake ndugu wa Francisco. Didas alizaliwa na wazazi maskini sana nchini Hispania. Hii ilikuwa ni mwaka 1400. Alitaka kujiunga na padre mtakatifu aliyeishi upweke, na baada ya kumwomba mara nyingi mwishowe alikubali. Kijana huyu alisali sala zote alizozisali padri huyo, na mazoezi yake ya kufanya kitubio nayo aliyafanya yote. Kazi yao ya pamoja ilikuwa kulima bustani ya mboga na kutengeneza sahani, uma pamoja na vijiko vya miti. Baada ya miaka kadhaa alirudi nyumbani, lakini hakukaa sana. Akaingia utawa wa Mtakatifu Francisco, akawa bruda katika shirika lao. Baada ya kuweka nadhiri za utawa, alitumwa kama misionari kufanya kazi katika visiwa vya Kanari. Visiwa hivi vipo karibu na mwambao wa Afrika ya Kaskazini Magharibi. Hapa alichapa kazi sana, hasa ile ya kuwafundisha watu dini na kuwaongoa. Tunaambiwa kwamba katika nyumba yao ya kitawa alikuwa akitafuta kuzifanya kazi zile zilizokuwa duni. Aliheshimiwa sana kwa moyo wake wa sala, bidii zake katika kutekeleza wajibu wake na unyamavu wake. Maadili hayo yaliwashangaza wote waliomfahamu. Hii ndiyo sababu mwaka 1445, ingawa alikuwa bruda, aliwekwa kuwa mkuu wa nyumba. Miaka minne baadaye alihamishwa na kurudi nchini Hispania. Mwaka 1450 watawa wa Francisco wengi walisafiri kwenda Roma nchini Italia kwa ajili ya adhimisho la jubilei fulani na pia kwa ajili ya kushiriki ibada kuu ya Padre Bernardini wa Siena wa shirika lao kutangazwa mtakatifu. Bruda Didas naye alipewa nafasi ya kwenda. Wakati ule ugonjwa wa tauni ulianza kuenea mjini Roma, na kwa bahati mbaya uliwaambukiza wengi wa watawa wenzake. Bruda Didas alijitolea kwa moyo wake wote kuwauguza, na kama si kwa ajili ya bidii zake, hakika wengine wangekufa. Inasemekana kwamba wengine aliwarudishia afya yao kimiujiza kwa nguvu ya sala zake. Hivyo ndivyo alivyoshughulika kwa muda wa miezi mitatu. Alirudi Hispania ambako aliendelea kuishi kwa muda wa miaka 13. Mwaka 1463 aliugua sana akafa akiwa na msalaba mikononi mwake, akidondoa maneno ya liturujia ya Ijumaa Kuu ya siku zile. Maneno haya yalisema: mti bora, misumari bora, wachukua uzito ulio bora. Bruda Didas alitangazwa kuwa mtakatifu mwaka 1588. Na hiyo ndiyo historia ya mtakatifu wa leo. Novemba 14, Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Didas wa Sevilla mtawa pamoja na Mtakatifu Nikolausi Travelli na wenzake ndugu wa Francisco. Mtakatifu Didas wa Sevilla mtawa pamoja na Mtakatifu Nikolausi Travelli na wenzako wa Francisco, mtuombee.